Habari za saa hizi, habari za leo. Karibu sana katika YouTube channel yetu. Mimi ni Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic, lakini pia CORNWELL Tanzania tuna kiwanda cha dawa asili. Kwa wale ambao wanatufahamu kwa muda mrefu, tumekuwa tukijihusisha na masuala ya dawa asili, natural medicine, masuala ya afya natural kabisa. Katika kipindi hiki ambacho tunapitia mapito ya masuala ya coronavirus au COVID-19, katika research zangu nimegundua kwamba tunarudi kwenye asili. Kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya kabla hili tatizo kuanza ambavyo hatukujua kwamba vinaweza kuwa changamoto kwetu. Na nitaongelea maisha ya kila siku na vitu gani vya kufanya ili kuhakikisha ya kwamba mwili wako unaweza kucope na mazingira au kucope na hali iliyopo kulingana na maisha ya kila siku unayoishi. Kabla sijakueleza vitu vya kufanya, nitaongea kidogo kuhusu vyakula. Tumekuwa tukila vyovyote, yani tunakula kile kitu ambacho kina ladha nzuri hapa mdomoni na hatujiulizi kama kinajenga mwili au hakijengi mwili. Na katika taaluma hii ya naturopathic medicine kuna kitu tunajifunza, msingi wa kinga ya mwili. Hivi kwa nini tunaongea sana dawa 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 badala ya kuongea sana chakula chakula chakula? Kwa sababu tumetoka kwenye misingi ya sababu ya binadamu kula, tukajikuta tunaenda nje ya ile misingi, matokeo yake miili yetu inaugua, tunalazimika kutumia dawa. Sasa ndugu zangu, jioni ya leo nitakwambia kwamba hakikisha chakula unachokula kina faida kwako, kinajenga mwili wako. Tumeona kabisa kwamba COVID-19 inawaathiri watu ambao kinga yao ya mwili iko chini. Kuna wengine wanapata maambukizi lakini hawana symptoms yoyote kwa sababu miili yao ina fight. Lakini wale ambao wanapata maambukizi na kinga yao ya mwili iko chini, wana magonjwa mbalimbali, kwa kweli wanapata changamoto na ndio wengi wanaofariki. Kwa hiyo tunarudi pale pale ya kwamba chakula ndio msingi. Usipofanya chakula chako kiwe dawa, ndio unaona kabisa kwamba maisha yetu yanakuwa ni shida, ni shida, kwa sababu hatujiulizi tunakula nini, tunakula tu. Nimeona sana vitamin C imezungumziwa, malimao yamezungumziwa sana katika ili tatizo la COVID-19. Na mimi najua natural vitamin C ndio msingi wa kinga ya mwili. Yaani hilo ni jambo nalijua siku katika elimu yangu niliyosoma ya mambo ya natural medicine. Vitamin C ndio msingi wa kinga ya mwili. Yaani hata ule vizuri kiasi gani, kama hauna vitamin C ya kutosha kwenye mwili wako, mwili wako unaweza ukashindwa kupiki au kuboost immune system. Kwa hiyo lazima vitamin C iwe ni msingi wa kinga yako ya mwili. Na kuviko vyakula vingi vyenye asili yetu vyenye vitamin C, mboga mboga za kienyeji, matunda ya kienyeji, iko miti ambayo majani yake tulikuwa tunatafuna hata tukiwa wadogo yana vitamin C. Vitu vyote ambavyo vinalimwa kiasilia vina kiwango fulani cha vitamin C, kwa sababu kila chakula tunachokula kinapaswa kuwa na kiasi cha vitamin C. Kwa siku moja binadamu anatakiwa kupata vitamin C angalau miligramu 1500. Na hiyo sio kwa kumeza vidonge. Vitu unavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni vinatakiwa provide vitamin C ambayo itajenga kinga yako ya mwili. Sasa tunajikuta tunakuwa wadhaifu sana kwa sababu ya vitu ambavyo naenda kuvitaja hapo mbele, ambavyo ndio tumekuwa tukiviishi, na hivyo ndio vinapelekea miili yetu inakuwa midhaifu. Kwa hiyo ukitumia vitamin C usisubiri mpaka uumwe, usisubiri mpaka upate coronavirus. Vitamin C ni mfumo wa maisha, yani lazima utumie kila siku. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kujua na kitu cha kuangalia ni kwamba hichi ninachokula sasa tangu asubuhi mpaka saa hizi nimekula vitamin C kiasi gani? Nimeipataje? Je, nimeipata kwenye matunda? Nimeipata kwenye mboga mboga? Nilikunywa juice au nimefanyaje? Lakini kama tangu asubuhi mpaka saa hizi umekula processed food, vitu vyakula ambavyo vimekuwa processed, hauwezi kupata kinga ya mwili ya kutosha. Ndio unasikia kila mtu anaongea tangawizi, kitunguu saumu, limao, ndimu, sijui hivi vitu vilitakuwa unavifanya kila siku. Kwa hiyo naona kama tunarudi Eden, na najisikia furaha sana kuona kwamba tunaanza kuamka, kwa sababu nimekuwa nikiongea na watu na watu wengine wanaangalia sema, lakini si umesema ni dawa. Mfumo wa maisha wenyewe unatakiwa uhakikishe mwili wako unaweza kufight mazingira yake, ni pamoja na magonjwa yanayojitokeza katika mazingira yetu. Kwa sababu magonjwa yamekuwepo tu tokea zamani, na hii dunia ina miti, mimea, matunda na ardhi yenyewe inabeba madini ambayo kazi yake ni kuhakikisha mwili wa mwanadamu una sustain na unakuwa salama. Nitakutajia vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifanye kipindi hiki ambacho tunapambana na COVID-19 na magonjwa mengine, kwa sababu sio kwamba magonjwa mengine yako likizo, maana tunaongea tu COVID-19, lakini magonjwa mengine bado yapo na bado yanatuathiri.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba afya zetu zinaweza kufight mazingira yetu na tuweze kujua ni vitu gani vya kufanya. Sasa kitu cha kwanza, kipindi hiki ambacho kuna changamoto ya kiafya ambayo inaonekana kwamba inasababishwa na udhaifu wa kinga zetu za mwili, kitu cha kwanza, acha kutumia sukari. Sukari inaondoa vitamin C mwilini, kama hujui, processed sugar, kwa sababu kuna natural sugar. Processed sukari, sukari ambayo imekuwa processed, sukari ambayo unaona kila mtu analalamika imepanda bei. Kiukweli hatukupaswa kulalamika sukari imepanda bei, tulipaswa kuacha kutumia sukari, kupunguza matumizi ya sukari. Hata niliona mkurugenzi wa WHO akisema punguza matumizi ya sukari, ni kwa sababu hatuwezi kusema acha sukari kabisa. Sukari ni energy, lakini kuna mtu asubuhi mpaka jioni anatumia sukari kupita kiasi, yani kila kitu anachokula kina sukari. Hiyo yenyewe inatosha kukata kinga ya mwili, hata kama utakula malimao sana kiasi gani, end of the day sukari unayotumia inaondoa vitamin C mwilini. Kitu cha pili, acha kuvuta sigara. Sigara moja inaondoa miligramu 25 ya vitamin C kwenye mwili wako, sigara moja. Ndio maana unasikia watu wanaovuta sigara wana hatari ya kupata coronavirus. Kwa sababu gani? Mwili umeondoa vitamin C. Kwa hiyo acha kuvuta sigara, yani jitahidi uache kuvuta sigara, hiyo itakusaidia sana. Kitu cha tatu, acha kula vyakula vya processed, si nisemeje? Yaani kama mfano tunavyokoboa mahindi alafu ndo tunasaga. Hiyo ni processed food. Kula vyakula ambavyo vina virutubisho. Elewa kitu unachokula kwamba hapa nimekula madini, nimekula vitamin, nimekula wanga, nimekula nini. Yaani elewa umekula nini. Kwa usile processed food. Kwa sababu kama mfumo wako wa mmeng'enyo haufanyi kazi vizuri, kinga yako ya mwili haiwezi kujengwa vizuri. Na mfumo wa mmeng'enyo unasaidiwa sana na vyakula ambavyo sio processed, vyakula ambavyo havijaondolewa maganda, kwa sababu vile vina fiber na ile fiber inawezesha mwili kuondoa uchafu. Kwa hiyo acha kula vyakula ambavyo ni processed, kula vyakula vya kawaida. Mimi nasema kula vyakula vya kienyeji. Rudi kwenye asili yako, kile chakula chako. Vyakula vya Kiafrika ni vizuri sana. Rudi kwenye vyakula vya Kiafrika. Na kitu kingine, fanya mazoezi. Watu hawafanyi mazoezi, watu wanakaa masaa mengi. Fanya mazoezi, mwili uliumbwa kuwa na activity. Kwa hiyo fanya mazoezi, upo mwili uwezo wa kufanya vitu. Kuwa na mizunguko hapa na pale ili mwili uwe active. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, kulala. Yaani watu wengi hawalali mapema, watu wengi wanakaa masaa mengi. Kutokulala mapema kunakata kinga ya mwili. Yaani usipolala leo mapema, kama jana nilishindwa kulala mapema, leo najisikia mwili wote ni mdhaifu na kinga ya mwili inashuka kwa kiwango hicho. Kitu kingine, punguza stress. Jamani, dunia huwezi kuibeba. Punguza stress. Stress inakata kinga ya mwili. Hofu, mashaka, wasiwasi vinapunguza kinga ya mwili. Kwa hiyo punguza stress. Punguza stress, jitahidi kutafuta vitu vitakavyokufanya ujisikie furaha, ujisikie maisha ni haki yako, ujisikie kama kufa kufa kupo tu, kila mtu atakufa siku moja, hujui yako ni siku gani. Kwa hiyo kuwa na hofu haitatusaidia chochote. Fanya vitu vinavyostahili kufanyika, jilinde, fuata maelekezo yanayostahili kufanyika, jenga kinga yako ya mwili kwa kuacha kufanya vitu ambavyo vinakata kinga yako ya mwili. Na kitu cha mwisho, jaribu kuhakikisha kwamba unatumia natural product kuanzia kwenye ngozi yako mpaka unachokula, kwa sababu ngozi, unachokiweka kwenye ngozi kinaingia kwenye system yako karibu asilimia 60. Ndio maana watu wengi wanaojipaka vipodozi vikali wanapata shida ya figo, shida nyingi nyingi. Hakikisha ngozi yako unatumia natural product. Jamani, mimi ni Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania, na tuko Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam. Na pia sasa hivi kuna kipindi tunatoa ushauri wa bure, unafika kwenye kliniki zetu tunatoa ushauri wa bure. Lakini kama una coronavirus, please kaa nyumbani, tuma mtu aje aongee na sisi, kwa sababu hatupokei wagonjwa wenye maambukizi. Magonjwa ya maambukizi yana sehemu zake na serikali imeshazitangaza. Kwa hiyo sisi tunakushauri ukiwa mzima kabisa, kitu cha kufanya ili ikusaidie wewe usiugue. Usipofanya chakula chako kiwe dawa, unataka dawa ziwe chakula. Sasa umeshakuja ugonjwa ambao hauna dawa, kwa hiyo inabidi chakula ndio kiwe dawa. Sasa changamka, hakikisha unafanya vitu vya msingi, haswa wale ambao wenye magonjwa kama kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, wanahitaji kujua vitu vya msingi na jinsi ya kujenga kinga zao za mwili. Karibu sana, endelea kutufuatilia, subscribe, fuata chaneli yetu ili tuweze kushare pamoja, kuendelea kujifunza kuhusu masuala ya afya. Asante sana. Bye.